Mwone Yesu, mwone Yesu, mwachie Yesu afanye jambo jipya.
Yes. Yes.
Mwambie Yesu, ninaamini uko mahali hapa, kutoka moyoni mwako, huko sio ndani yako tu, na mwambie Yesu, ingilia jambo hili.
Yesu, ninaamini uko mahali hapa.
Ukimwomba Yesu, watu waliokuja kwa Yesu wameacha misiba nyumbani, wanaambia Yesu, huko nyumbani tumeacha msiba, mwanangu amekufa. Yesu hakusema nina schedule nyingi, alisema twende nitamfufua.
Amen.
Ukimwalika Yesu kwenye mazingira yoyote, Yesu ataingia.
Amen.
Kwa hiyo inua mikono yako kwa muda wa dakika 2, mruhusu Yesu aingie kwenye hali yako yoyote ulionayo.
Yes.
Mimi sijui, lakini Yesu anajua. Mwambie Yesu kwa imani aingie. Inua tu mikono yako, mwambie mimi sijui. Yesu haingii tu moyoni, Yesu anaingia kwenye mazingira unayomwalika. Usipomwalika hiyo jambo, unawezekana ukastruggle nalo muda mrefu sana, kwa sababu haujamkaribisha aingie. Yesu haingii tu moyoni, Yesu anaingia kwenye mazingira tunayomruhusu kuingia, hata kama ni jambo lolote, jambo lolote. Ndio maana amesema ukiniomba lolote. Kuomba lolote sio kuomba njoo moyoni mwangu. Kuomba lolote maana yake ni kumruhusu kuingia kwenye jambo lolote. Yesu anaweza akaingia kwenye eneo lako lolote. Unaposema inua mikono, unainulii kwamba mchungaji amesema, nataka umuinue Yesu mikono, umwambie Yesu, ingia kwenye jambo hili. Ukimwomba kwa imani, Yesu ingia kwenye jambo hili, Yesu ataingia. Na Yesu akiliingilia jambo halibaki kama lilivyo. Inua mikono yako kwa dakika 2, mwambie Yesu, sijui ulichokuja nacho, lakini ukimruhusu Yesu, nakwambia mwezi huu tumeingia mwezi wa tatu, mwambie Yesu aingilie hilo jambo. Mruhusu tu, mruhusu tu kwa imani. Kama una imani, Yesu ataingia. Mruhusu kwenye jambo lolote, lolote, lolote. Akisema lolote ukiomba nitafanya. Mwambie lolote ambalo umeona mzigo huna pa kuupeleka, huna wa kumwelezea, lakini yuko Yesu aliyefufuka. Hata kama malango yamefungwa, kama nyumba za wanafunzi walipokuwa wamejifungia, hawajui amejifungia. Tomaso alisema mimi siamini, lakini baada ya siku 8 Yesu akaja. Nyumba imefungwa, Yesu aliyefufuka anaingia hata kama mambo yamefungwa, anaingia. Unajistukia Yesu yuko katikati. Ataingia kwenye situation yoyote ile kwenye mwezi huu wa tatu. Mwambie Yesu, ingilia jambo hili, mimi ninakuruhusu, mruhusu tu. Anasema mimi nabisha mlango, yeye anataka ufungue tu. Sijui hali yoyote. Huu ni mwezi tumeingia, mwezi huu wa tatu, haujawahi kuwepo tangu dunia imeumbwa. This is a match. Allow Jesus to enter into every situation. Into every situation. Jesus never just enter into our hearts, but Jesus can enter in every situation as long we welcome him, we invite him in our family, in our children's life, in our business, in our career, in every area. Katika hali zetu zote unaweza ukamkaribisha Yesu katika kazi yako, katika ofisi yako, katika eneo lako. Unaweza mwalike Yesu, mwambie nimevua muda mrefu kama Petro, sikupata kitu, lakini Yesu ingia kwenye boti yangu, ingia kwenye boti langu ya maisha, ingia kwenye boti langu ya biashara, ingia kwenye boti langu la familia, ingia kwenye boti langu la watoto wangu, ingia kwenye boti langu la maeneo. Mwalike Yesu kwenye mwezi wa tatu aingie katika maeneo yaliyokuwa hujamwalika rasmi. Unamwambia Yesu, ninakupa permit ya kuingilia jambo hili. Najua ukiingia mahali palipokuwa na mauti, uzima utaingia. Yesu ukiingia, kitu kilichokuwa kimekufa kitafufuka. Yesu ukiingia mahali kitu ambacho kilikuwa kitembei kitatembea. Mwambie Yesu, mwalike Yesu kwa imani. Invite Jesus by faith. Jesus, enter into this situation. Yesu haingii tu moyoni, Yesu anaingia kwenye maeneo yote. Ukimwalika yeye ni Bwana, pasipo yeye hakuna chochote kilichoumbwa. Wewe mwalike kwenye ndani ya reboseka pole ya masaka. Yesu ingilia kati.
Yesu ingilia kati. Yesu ingilia kati. Usikae kimya kwenye wakati kama huu. Usikae kimya. Usikae kimya. Usiishi kama wanadamu wa dunia hii. Sisi ni watoto wa Mungu tuliozaliwa na Mungu. Tangu Yesu alipokufa na kufufuka, aliwafanya wengi kuwa ni watoto wa Mungu, na Mungu akafanyika kuwa baba yao, na akasema mkimwomba Baba lolote kwa jina langu atawapa. Mwalike Yesu aliyefufuka. Let him enter into your situation. Let him enter in every area of your life. Let him enter. Mwachie yeye aingilie kati. Mwachie yeye aingilie kati. Tuna Yesu aliyefufuka kutoka kwa wafu. Tuna Yesu aliyefufuka. Tuna Yesu aliyefufuka anayeingia kwenye nyumba zilizofungwa, anayeingia kwenye mazingira yaliyoshindikana, anayeingia kwenye boti zilizo na upepo na dhoruba zikatulizwa. Tuna Yesu aliye hai leo. Mruhusu. Mwezi wa tatu ni mwezi wa neema, ni mwezi wa baraka, ni mwezi wa ushindi, ni mwezi wa utukufu, ni mwezi ambao hujawahi kuona. He is alive. Yuko hai. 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 Ugonjwa unatoweka, mauti inatoweka, kuzimu kunashindwa, Ibilisi anakimbia, mapepo yanakimbia. Yesu anatukuzwa kwa sababu umemwalika. Mahali palipokuwa na mauti, uzima umeingia. Mahali kulipokuwa hakuna kicheko, kimeingia, kwa sababu Mnazareti aliyefufuka, aliyeshinda, apate kuleta ushindi kwa kila mmoja. Yu hai, umemleta aliye hai ndani ya kila situation. Thank you Jesus. Anza kumshukuru Yesu. Anza kumshukuru Yesu. Binti mshukuru Yesu. Mama mshukuru Yesu. Kijana mshukuru Yesu. Ameingilia hali hiyo. Usiwe na mashaka. Kwa mama wajawazito mtajifungua kwa raha. Vilivyokuwa ni tasa havitabaki kuwa tasa tena. Vilivyokuwa vimefungwa vimefunguliwa. Yesu ameingilia kati. Yesu ameingilia, umemwalika. Amini maombi. Yesu amesema mkiomba lolote kwa jina langu, amini kwamba mmepokea, nayo yatakuwa ya kwenu. Anza kushukuru, hali imeshabadilika. Mshukuru Bwana kwa imani. Anza kushukuru. Ukiomba lolote katika kusali, aminini kwamba imekuwa, nayo itakuwa ni ya kwako. Ukiwa kwenye kusali, ukimwomba Baba lolote, amini kwamba imekuwa. Anza kwenda kwa imani. Mshukuru Bwana, mshukuru Bwana, mwambie Bwana imekuwa, imekuwa. Nirakoeka renye ndiba. Yes Lord, mwambie Bwana asante. He's the promise keeper. He's the promise keeper. He's the maker. He's the way maker. He makes the way where there is no way. He's the promise keeper. He's the miracle worker. That his name is Jesus. He's the promise keeper. He's the way maker. In every situation.
Mwambie Bwana, najua utafanya njia. Umefanya njia mahali pasipokuwa na njia.